Wakidai kufurushwa kutoka kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari 8,592. Kulingana na wakazi hao, aliyekuwa chifu wa eneo hilo alishirikiana na bwenyenye kuwezesha unyakuzi huo. Aidha, wanawaomba viongozi kuingilia kati na kutatua mgogoro huo. Vilevile, hofu inazidi kutanda eneo hilo baada ya jaribio la kuwafurusha.
Ardhi kuchukuliwa na bwenyenye, sisi tumechoka, mifugo yetu tutapeleka wapi? Isitoshe hii hawa watoto walioko hapa, hii karina yao watakuwa wataishi maisha gani? Sisi tunahitaji turegeshewe ardhi yetu, tujue ya kwamba hata watoto wetu wanaoamuka waje wawe na maisha mazuri.
Serikali itutambue na hao watu ambao wanazunguka huko warudi waende kwa shamba lao, wana shamba lao huko huko Tsavo, huko huko Tsavo, waende huko, si hapa kuja kutesa watu huku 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 nyanjani, hatutaki. Na tukiwaona huku sasa itakuwa ni mambo mengine ya kuulizana tena.
Ilianza kwa kidogo, sasa hivi tuko watu wengi zaidi, inafika karibu milioni 1.5 ambao na kijiji kipande hii, na wote hawana makao kwa saa hii. Maanake ukiingia mahali ushawekwa ndani, watu wa serikali kuna mwaga kwanza wanatumia jeshi kutupiga vita. Hata kuna kijana mwingine aliuawa kwa sababu ya kulia haki yake, kwa kama vile mbele mimi niko mbele naongea, akafuata yeye na akaenda akauawa.
Tukitoka huko mtazamaji, tunafululiza hadi katika kaunti.